Kuna watu waliotoka mahali fulani na kwenda mahali pengine na wakafaulu katika hilo jambo. Wamoja wao walikuwa ni wagonjwa, wakapata matibabu na wakawa na afya. Wamoja wao, wengine wao walikuwa ni maskini, wakatoka katika hali ya umaskini na wakawa matajiri. Wengine walikuwa ni walevi, wakatoka katika hali ya ulevi, kwa sasa ni watu wazima wanaotazamiwa na jamaa, taifa, pia na familia. Wengine walikuwa ni makahaba ambao walikuwa wanalala nje, wakilala hovyo hovyo, wakivaa uchi, lakini kwa mwisho wakatoka katika hali ya ukahaba na kuacha ukahaba, na leo ni watu wazima. Wengine walikuwa ni wezi, wakiiba, wakipasua manyumba za watu, wakibomoa milango za watu. Kwa mwisho wakatoka katika hali ya wizi na kuanza maisha mapya. Kwa sasa ni watu ambao wanategemewa, wanatazamiwa. Ni kama vile samaki akiwa baharini ana uzima, ana afya, na ukimtoa samaki huyo baharini, uzima wake unaisha, kwa sababu uzima wa samaki uko baharini. Ukimweka nchi kavu, samaki huyo anakufa. Ni hivyo hivyo Mefibosheti alitoka Lodebar na kwenda katika nyumba ya ufalme na akawa na maisha ya kifalme inayokuwa na utofauti na ile maisha aliyokuwa anaishi Lodebar. Hivyo hivyo Mkristo ambaye hajatoka katika asili yake, hajatoka katika kusema uongo, hajatoka katika ugomvi, hajatoka katika kugombana, hajatoka katika kusengenya na kuteta, ulevi, huyo bado hajatoka katika hali ya upagani, angali bado mpagani. Ni hivyo hivyo, jua mahali unapotoka, jua mahali unapokwenda. Sereze agano la Mungu duniani kwa saa ya mwisho.